What is this? What is this?
I'm sorry, Solomon. Nimekosea.
Wacha nisikie tena.
Nimekosea, I'm sorry.
Wacha nisikie umenigusa mtoto tena. Sio utamuua hata mimi nitakuua.
Sitamgusa tena.
Nimekwambia hivyo. Umempiga sana. Hizi madeni zote ni zako.
I'm sorry. I'm sorry, Solomon.
Hizi madeni zote ni zako. Kama mko na shida si mnajua nyumbani, mnajua mama ako wapi? Wewe unanipigia mtoto? Unanipigia mtoto kwa nini? Unanipigia mtoto kwa nini wewe? Hii kifua yote unapiga mtoto mdogo kwa nini?
Nimekuja mpaka Nimekuja kujifungia.
Unapiga bibi yako kwa nini? Wewe unazidi kupiga mabibi sisi. Kwa nini unapiga bibi yako?
Pole sana. Sorry.
Tunajua biashara zako ziko chini. Rent nimekulipia. Watoto nakusomeshea. Shopping nawafanyia. Kila kitu nakufanyia. Nini unanipigia mtoto? Unanipigia mtoto wa nini?
Naomba msamaha.
Unanipigia mtoto nini wewe?
Naomba msamaha.
What do you want? You go to mom for the time being.
Let me just stay here tupatie break. Unaweza tupatie break.
Unawezaje kuchapa mtoto wa Sonko? Like wewe na shetani mko the same. Because unaona venye shetani alienda ka challenge Mungu akatoka heaven. Wewe umekaa tu chini ukaamua you want to hit Sonko's kid? Ebu let's look at the occasion why you hit her. She asked you for breakfast. Lakini that aside, ati mnakosana tu kawaida kama bibi na kawaida ni kupigana. Na kwanza mtoto wa Sonko. Oh my God. Are you okay? Mi ningekuwa bro yangu nakuambia, ningekuwa tu hapo nishamwambia cheki cheki, wewe tumekudisown because this is not a fight we can start. Alafu to add salt to the injury, unachapa mtoto mwenye babake anakuchunga like from like everything, amekulipia rent, school fees. Kwanza wewe ndio unafaa kuwa uko karibu na Sonko akufunze vile kutengeneza doo. Ayayayayaya, hiyo ni opportunity umemiss. This guy is supposed to be so close to Sonko, ndio Sonko amweke kama right hand. Like come on, alafu unachapa mtoto wake, ujipendi. Hapana, leave that girl alone. Ah, that girl is too pretty for this nonsense. That girl is too pretty for this nonsense. You cannot put her through that. You can, and she has we.
Kawe ni kuela, usiwaitikia msolombo ishikilie ndoa. Ati mdhomodo inafanya utulie kwa hiyo ndoa wewe. Utaokotwa okotwa siku moja. Umesikia hiyo story hiyo Salma jo. Unajua kwanza mimi hii story nilikuwa nimesikia fiti. Ni venye nilikuwa nimedoze nikasema acha nikirauka niwapeleke na mtrrr. Unajua Kenya ilifanya Sonko aje ngori ya kwa hiyo mbanyu kiukabanyola. Ni venye alisikia recording huo bazu akiambia huyo Salma, mimi ndakufunua funua hadi buda yako akikuja na Sonko rescue team wote na walaza. Sonko akasema ati nini? Ati nini? Alifika hiyo area alafu sasa unajua nini? Huyu jamaa ni ule mwenye hadi Sonko huanga na mbai hadi ngoda msee. Sonko anampeleka nini? Zabe anamwambia chagua box yenye unataka mtu wangu jo. Usiki Sonko amemshikia hadi mrenga, alafu anaambia Sonko ni aje ati mrenga ipige shughuli. Cheki.
Rangi. Iko na shida gani? Steady. Utakuja nayo kwa ofisi Monday. Mtu afanye hivi, gari nimekununulia, nyumba na kulipia rent. Lakini si mara ya kwanza, sio wewe utakuja. Utakuja nyumbani. Sawa. Ukisikia umekosa kuja na wazazi wako nyumbani.
Sasa ndio ujue Morio amewekwa. Mazi hata kama ni mimi, acha nikwambie mika ni Morio. Najua nimewekwa na mtoto wa nini, mtoto mtu msiako na maweng. Nacheza chini mtu wangu. Hata huyo kwela akiniambia nimlambe mgongo kila siku na lamba. Haiko nini? Ati nimewekwa na nimepigwa hadi mrenga kirenji. Ai, usitake jua.
So guys, I've just realized sijaongelelea history ya mtoto wa Sonko, and let's talk about it. One thing, kama uko na baba anaweza kukutetea hivyo, jigonge kifua useme I am God's favorite. Ni wewe naambia juu mimi I can't say that. So.
We thank God for your dads. So wacha kwanza tuongelele hii part, kwa sababu everyone anaongelelea hiyo part ya Sonko kwenda kutetea mtoto wake and everything. Kwa nini hatuongelelei hiyo part ya huyo mtoto kusema asipigiwe bwana? Kwa nini hatuongelele? Juu mimi kwanza anasema asipigiwe na sasa ameweka tu kofi moja na huo jamaa alipiga huyo dem kofi mbili. Mimi ningenyamaza kwanza zifikie hizo mbili zenye ulinigonga ilipishwe. Na after that nifuate babangu na nitoke. Hey. Okay, sisi kwa hiyo nyumba yako juu nyumba ni yangu. Man, that shows you that a man's audacity cannot be compared to nada in this world. They have it. They have it. Because how do I cater for your bills? And you still lay your hands on ah eh? How? Because imagine hata kama you are catering for those bills, you still can't lay your hands on me. Alafu now I'm doing kwenda bye one time.
Majamaa, mimi ni bulanda. Lakini man au man mimi alinichezea. Hiyo kibare tu. Ai, alinichezea mimi si ati nini. Lakini sasa noma ni ati alipiga bona ya mtoto wa Sonko. Shida ni ati huyo bwana na huyo bibi warudiane. Alafu huyo bwana ambie huyo bibi, enda ambie buda yako avutue man wera. Sasa hapo ndo noma iko. Lakini tu kunichezea, mimi alinichezea. Ile kibare nayo alinichezea. Ako you. Unaweza pata pia hata Sonko anaweza kualiambia man aje tukifika hapo wewe mpige kibare alafu mimi nitajifanya umejamu, nitajifanya umejamu. Ai, naweza kwambia Sonko alikuwa amecheza bulanda.
Kuna vile Wakenya wameanza kunisaidia kutag Mike Sonko. Angalia huo kijana. Mimi alafu niko na roho kama yako kusaidia watu. Msichana hata waiguzwa. Hata mimi sitaki Range Rover. Huo msichana venye nitampea love atakuwa anakubali kuingia mpaka Probox. I will make her. Give me the chance. Niko tayari hata kama ako na watoto wawili, niko tayari kuanzia game to zero. Mimi niko tayari kuanzia game mahali iko. And I will be very obedient. I will always give a report venye anaendelea. Ame lose kilo gapi, amegain gapi. Kila siku.
We jua machaji na manyoyo, nikikutumia hii picha we jua niko pabaya na kutegemea. Uone tu hii picha tuko aluta, wewe ndio unacheza na bill. Nimekutumia hii picha we jua manze nyumba yangu itafungwa aje na ni wewe ndio nakutegemea kila kitu. Dalalaji ni kinenge na ni wewe ndio unaucheza. So jua uko na hii picha nimekutumia bila kuandika anything hapo chini, jua manze inafaa ucheze. Sawa? Tumesikizana.